Janga ambalo limetukumba la kuzama kwa MV Nyerere kule visiwani Ukerewe jana, ambapo msiba huu ni msiba mkubwa kwa taifa letu. Msiba huu umetupa majonzi makubwa. Nitoe pole ndugu, jamaa, familia, marafiki na wanaukerewe wote, na hususani mbunge wetu wa jimbo la Ukerewe Mheshimiwa Joseph Mkundi ambaye tuliongea naye jana kwa masikitiko makubwa sana kutokana na ajali hii iliyotokea. Ajali hii, wataalamu wa masuala ya ajali au majanga wanasema kuna ajali ambazo zinatokea duniani leo hii au majanga yanayotokea duniani leo hii, 96% ya majanga yote yanasababishwa na binadamu. 96%. 4% ndio wanasema zile nguvu asilia au kwa Kiingereza wanasema acts of God, lakini 96% tunasababisha sisi binadamu. Na majanga haya ambayo tunasababisha sisi binadamu au aina ya majanga haya ni ile la kwanza na la pili katika mtiririko ile ya majanga ambayo unajua janga hili lipo na litatokea, yani wanasema known known risk. Na kuna majanga ambayo ni known unknown risk, unajua janga litatokea lakini hujui litatokea lini. Na ile ya tatu ni unknown unknown risk ambazo ni acts of God, hizi nguvu asilia za Mwenyezi Mungu, hujui litatokea lini, kama kimbunga, kama tsunami na mambo mengine. Sasa ile lilotokea jana ni janga la kujitakia, ni janga tulilojua litatokea na kweli limetokea. Ni masikitiko makubwa sana, na tumepurely, tusilalamike wala nini, tumesababisha sisi binadamu. Sasa nitoe rai kwamba majanga ya namna hii yanavyotokea, kwanza inabidi watu kujifunza, na ndivyo ilivyo duniani kote. Nenda kwenye taaluma za aina mbalimbali. Ilivyotokea janga zaidi ya miaka 22 iliyotokea, 22 iliyopita, janga la MV Bukoba ile ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 1996, siku ya Jumanne, na ripoti mbalimbali za kina Jaji Robert Kisanga na wenzao ambazo zilionyesha kwamba waliofariki kule ndani zaidi ya 1000 na kitu. Tulisikitika sana. Ilikuwa ni elimu tosha kuweza kuifundisha jamii namna ya kuwakinga, kuwalinda na kuwaokoa wananchi pale tatizo linapotokea. Ikaja ikatokea tena ajali nyingine ya MV Spice Islander ambayo ilitokea ule usiku ile tarehe 10, ilitokea tarehe 10 siku ya Jumamosi mwezi wa 9 2011. Taarifa ya iliyotolewa mwezi wa pili mwezi 2012 ilionyesha takriban karibu watu 1370 walikuwa wamepoteza maisha. Ilikuwa ni elimu inayotosheleza kabisa leo hii kwenye mitaala yetu, leo hii kwenye kutumia vyombo mbalimbali vya habari kuelimisha jamii namna ya kuwa tayari, elimu ya kujikinga, elimu ya kupambana, elimu ya majanga. Ilikuwa ni elimu tosha. Sasa kwa nini haijafanyika? Sijui. Naweza nikakiri kusema ukweli ni udhaifu wa hali ya juu wa binadamu. Na nasema ni udhaifu, ni janga jingine kuto kuanzisha kitengo cha au wakala wa kusimamia maafa. Yalipotokea mambo mengi, nakumbuka 2011, 2012, Saidi Mwema akiwa IGP, tulishirikiana wakati wa mafuriko Dar es Salaam ya uokoaji, ikatokea ile jengo likaanguka hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam tarehe 29 ya mwezi wa 3 2013, ile siku ya Ijumaa Kuu. Yale matatizo yaliyotokea ya kubishana pale, ukuta uvunjwe usivunjwe, tukaua watu we pale. Yani kwa hiyo majanga haya yanatokea, unakuta hakuna kitengo, hakuna wakala. Tulizungumza sana, tulizungumza bungeni, tulizungumza na waziri, nilikuwa nazungumza kitaalamu kabisa, sio masuala ya vyama. Uweze ukasema anayekufa kama aliyefariki leo hii au ilitokea tatizo, kama ni NCCR yupo ameondoa maisha yake, kama ni Chadema ameondoa maisha yake, kama ni CUF ameondoa maisha yake. Haiangalii huyu ni CCM, huyu ni nani, hapana. Huyu ni raia wa Tanzania. Thamani ya utu wa mwanadamu kwanza kabla ya mambo mengine yote. Sasa tuliyazungumza, waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda tulizungumza, Mama Anna Makinda tulizungumza mwaka 2015, hata Rais Jakaya Kikwete tulizungumza kwa mapana sana. Tukaanzisha sheria ya wakala wa maafa, Disaster Management Act ya 2015, sheria namba 7. Sasa sheria hii lengo lake na dhumuni lake kubwa lilikuwa ni kuwakinga Kuwalinda na kuwaokoa wananchi dhidi ya majanga ya aina mbalimbali. Mwaka huu tarehe 24 ya mwezi wa 5, siku ya Alhamisi, niliwasilisha maelezo binafsi bungeni ya kuikumbusha serikali namna ya kuanzisha agency, Tanzania Disaster Management Agency, kama ilivyo TFDA, kama ilivyo TRA, yani agency ya kujitegemea yenye wataalamu wake, yenye vyombo vyake, yenye uwezo wake, namna ya kuweza kufanya shughuli hii. Mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Joseph Mkundi mwaka jana alizungumza bungeni, mwaka huu akazungumza kwa uchungu sana, akasema hivi, ndugu zangu, hii tatizo liloko kule na watu wameongezeka wako 50,000 sasa. Je, tunasubiri mpaka ajali itokee ndio tuje hapa bungeni, tuje tuombe rambirambi, tuje tuombe fedha kwa ajili ya maafa, tuje baada ya? Alitahadharisha juzi, miezi mitatu tu iliyopita. Alisema wazi wazi, sababu aliona viashiria vyote. Sasa ajali iliyotokea jana ni ya kujitakia. Ajali iliyotokea jana iliwezeka kabisa kabisa kuzuilika. Ajali iliyotokea jana tungekuwa tumeshajifunza kutokana na mambo ya huko nyuma, tungezuia hii a known known risk, ajali ambayo itakiwa tuizuie. Sasa imeshatokea, tuendelee kusema tu sisi ni watu wa matukio, tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lillahi rajiun? Hapana. Bwana ametoa, Bwana alitoa, jina la Bwana, hapana. Hii ni mauaji. Sasa badala ya kuanza kupambana leo hii nani nani afanye hivi, au kusema tu hata jana labda nimesahau moja, eti giza limetokea, uokoaji unasubiri mpaka tena leo. Jamani, kwenye karne hii uokoaji unasubiri? Hapana. Tungerejea tu ile jengo lilivyoanguka hapo. Tulivyofika pale tulisema vunja huu ukuta 2013, anza kufanya 1 2 3, tukabishana kuanzia saa 6 mpaka saa 5 ile mpaka saa 12 jioni ndio ananikubalia kwa nini wavunje ule ukuta. Wakati wanavunja ule ukuta watu wanawaua kule ndani kwa kutumia zile mashine. Kuna taaluma ya uokoaji. Sasa hii ya kusema kwamba eti giza limeingia kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia haingii akilini kwenye mambo ya uokoaji. Lakini tungekuwa na kitengo ambacho kina uwezo, kimepewa kipaumbele, wana fedha za kutosha, wana vifaa vya kisasa, wana wataalamu wa kisasa. Leo hii James Mbatia ungekuta nimeshaenda kwenye kile kitengo, jamani tunafanya nini, tunashauriana nini? Alafu au leo hii tuulizane, kitengo gani kimewekwa mahali ambacho tu watu wanaweza wakapeleka mawazo yao, wakapeleka fikra zao, fanya hivi, mimi na hivi na hivi. Hapa wanasema kamati za ulinzi na usalama. Hizi kamati za ulinzi na usalama ni mambo ya mwaka 1996 wakati wa MV Bukoba ilivyotokea, mkuu wa mkoa wa Mwanza akasema namsubiri rais atoke Dar es Salaam ndio tunajipanga kumpokea, aje atushauri tufanye nini. Yeye ilikuwa ni mambo ya miaka 22 iliyopita. Sasa ile elimu ya wakati ule ambayo changamoto tulizozipata wakati ule zinatufundisha, zinatupeleka mbele zaidi namna ya kuwa wepesi zaidi, wa kuwa tayari zaidi katika kuondokana na haya yaliyotokea. Sasa ni rai yangu kutoa pole, ni kutoa kusema kutoka sakafu ya moyo wangu, naiomba jamii ya Tanzania tuwe na sauti moja. Jamii ya Tanzania tuwe kitu kimoja. Jamii ya Tanzania, huu msiba ni mkubwa sana kama ule wa MV Spice Islander wa tarehe 10 ya mwezi wa 9 2011, ambayo Rais Jakaya Kikwete alitangaza siku 3 za maombolezo kwa taifa, ilikuwa ni msiba wa taifa. Rais Shein akatangaza kule Zanzibar pia, jamii ikaja pamoja kwenye mambo ya uokoaji, kwenye mambo ya kusaidiana, na msiba usikie kwa jirani yako usije kwako. Wale ambao wamepata matatizo leo wako kwenye hali gani? Hebu tuwasaidie, tuwape kila aina ya linalowezekana, tushirikiane pamoja ili tukishatoka hapa sasa ndio tuokoane, tunyoshane vidole, sababu taaluma ya majanga inasema tatizo likitokea mnakuwa timu moja, mnashirikiana pamoja ili kuondoka kwenye hali hiyo, alafu baadaye mnaanza kusema kwa nini hili lilitokea, lilisababishwa kwa uzembe wa nani, na kwa nini tumefikia hapa, kwa nini tumeruhusu kwenye MV Nyerere kuingiza malori wakati hairuhusiwi kuingia kule ndani na mzigo mzito ulizidishwa, kwa nini abiria waliingia zaidi ya 120 kule ndani, kwa nini yote makoti ya uokoaji yalikuwa namna gani, watu kabla ya kuingia kwenye ile boti walipewa elimu ya namna gani, management yake yako namna gani. Tuweze tukafanya risk analysis, alafu ndio tuje kwenye risk management, kwa nini haya and how to mitigate, namna gani ya kupambana, namna gani ya kupata majawabu sahihi. Kwa nini mbunge alisema pale lakini hakuzingatiwa ilivyotakiwa, wakachukua kimoja tu ya kuweka engine mpya kwenye zile boti, lakini waliweka engine mpya hizi boti.
Jana ilikuwa siku ya gulio. Nimeongea na mbunge jana usiku kwa uchungu mkubwa sana, ikiwa na uchungu inafanya safari mara mbili tu, mbili kwenda mbili kurudi. Lakini siku ya gulio kama jana, kwa nini wapumzike? Kwa nini sio mara tatu mara nne? Kwa nini tusiwekeze zaidi kwenye vivuko vingi vya namna hii? Sababu wote hawa ni raia wa Tanzania. Hata tutakuja na majawabu mengine baadaye ya safari, baada ya kutoka kwenye hali hii ambayo tulionayo sasa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.